96 ya wanafunzi wa sekondari ya msingi wameripoti shule kwa masomo yao, japo bado masomo yanatatizika katika shule nyingi za umma nchini. Uhaba wa pesa na hata ukosefu wa walimu na vitabu umelazimu baadhi ya shule kukosa kuendeleza masomo. Na kama Crispin Otieno anavyoarifu, waziri wa elimu Profesa Ezekiel Machogu ametoa hakikisho kuwa kila kitu kitalainika karibuni.
Ni zaidi ya mwezi mmoja tangu shule za sekondari ya msingi kuanza masomo kwa mara ya kwanza nchini. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akitoa hakikisho kuwa kila kitu kishwari. Waziri Machogu mapema Alhamisi akizuru shule kadhaa eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, kutathmini uhalisia wa mambo hususan katika shule za sekondari ya msingi.
We have agreed on a figure per student of 15,042, and that money will be disbursed anytime now, because what we were waiting for was the exact figure and the enrollment as per each and every school.
Machogu akianza ziara yake katika shule ya msingi ya Bobaracho na kutaja kwamba hadi sasa taifa limefikia asilimia 96 ya mpito wa wanafunzi waliomaliza gredi ya sita, asilimia 91 kwa wale wanaojiunga na kidato cha kwanza.
We expect 100% transition from grade 6 to grade 7. Like last week I was in Kilifi County and a part of Kwale and also Mombasa, counties which were not doing as well.
Waziri pia akitangaza kuwa usambazaji wa vitabu umeendelea vyema.
We sent out 17,800,000 textbooks covering all the subjects, all the learning areas that are done in grade 6, grade 7. So the textbooks are out. It's only few subject areas that we have not been able to send the textbooks, and that exercise is also ongoing.
Na licha ya hakikisho la waziri, tathmini ya runinga ya Citizen imeonyesha kwamba masomo katika baadhi ya taasisi zilizo na sekondari ya msingi hayajaanza kikamilifu wiki moja kabla ya mapumziko mafupi kuanza. Hali imesalia hivi katika baadhi ya shule kaunti za Kajiado, Nyamira na Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii.
Computer is not as bad as French, but they'll have to give us an option on what to do with French. Maybe get for us somebody who can even be moving in these schools teaching that French alone.
Ikiwa imesalia tu wiki moja kabla wanafunzi kote nchini kuenda katika mapumziko mafupi muhula huu, washikadau mbalimbali katika sekta hii ya elimu wangali wanazongwa na matatizo chungu nzima, licha ya serikali kusisitiza kwamba wiki kesho hali itakuwa bora zaidi katika shule zote kote nchini. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kisii.